Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema nyingine ya kuwepo tena leo. Leo ni siku ya 28 ya maombi yetu haya ya Anza Mwaka na Bwana, na ujumbe wa leo tunaopata kutoka kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 20 na 44. Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 44, na maandiko yanasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza vyote alivyo navyo na akalinunua shamba. Nataka tuombe nini leo? Nataka tuombe neema ya kufunguliwa macho, kufunguliwa macho yetu ili tuweze kuona fursa mbalimbali ambazo zimejificha, kuona fursa zilizojificha 2025. Ziko fursa za mafanikio, ziko fursa ambazo zimejificha, Maandiko yanasema nitakupa hazina zilizofichwa mahali pasiri. Unajua kuna njia za mafanikio ambazo zimefichwa. Kuna njia za kuinuka kwa mtu ambazo zimefichwa. Zinahitaji macho ya ziada, zinahitaji jicho la tatu, zinahitaji neema ya kufunuliwa macho ili uweze kuona. Nataka leo tumwambie Mungu, fungua macho. Mwambie Mungu, naomba unifungulie macho ya kuona fursa, macho ya kuona fursa na kuchukua hatua kwa ajili ya ile fursa iliyoko mbele yetu. Utanielewa tu. Nataka uelewe hivi. Biblia inasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Kusitirika maana yake ilikuwa imejificha katika shamba, na mtu alipoiona, sio wote ambao waliweza kuona ile hazina ambayo ilikuwa imejificha kwenye shamba. Pata hii picha ya kwamba walipita kwenye shamba wakakuta, walikuwa watu wengi wanapita kwenye ile shamba kila siku, lakini huyu mtu alipopita kwenye ile shamba akaona kuna hazina ambayo imejificha. Watu wengine wote walikuwa wanapita pale, lakini hawakuona ile hazina. Walikuwa wanaona shamba, lakini hawakuona kama kuna hazina. Hazina ni kama dhahabu, hazina ni kama fedha ambayo imejificha kwenye lile shamba. Pata picha ya kwamba ni shamba ambalo lina dhahabu, ni shamba ambalo lina tanzanite, lina diamond, lina dhahabu pale, lakini zile dhahabu ziko chini. Wewe unapita juu unaona shamba lina miba, lina makorongo, halina kitu chochote. Lakini kuna mtu mmoja alipita ambaye alikuwa na neema ya kuona, ambaye macho yake yalikuwa yamefunguliwa yaweze kuona vitu ambavyo wengine hawavioni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alipopita kwenye ile shamba hakuona shamba tu, aliona hazina ambayo imejificha kwenye shamba. Wengine wote walikuwa wakipita wanaona shamba, lakini yeye alipopita hakuona shamba, aliona hazina iliyojificha kwenye shamba. Na ndipo akaenda, Biblia inasema akauza vyote alivyo navyo na akaja kulinunua shamba. Hakununua hazina, alinunua shamba. Alinunua shamba kwa sababu kile alichokiona kwenye shamba ilikuwa ni siri yake. Mwenye shamba mwenyewe hakujua kwamba shamba lake lina hazina. Hakujua. Mwenye shamba hakujua. Mwenye shamba alijua anauza shamba, lakini aliyenunua hakununua shamba, alinunua hazina. Kwa sababu kuona hazina kunahitaji macho. Umewahi kujua? Fikiri wameuza shamba, wakiona ni shamba baya, lina makorongo, limekaa kwenye location mbaya, lakini jamaa akalinunua. Na jamaa alipolinunua, baada ya muda mfupi akawa ni multi-billionaire, multi-trillionaire. Kwa nini? Kwa sababu alivuna hazina, alivuna hazina. Kila mtu anashangaa, hili shamba mbona lina hazina? Mbona kumbe kulikuwa na dhahabu hapa? Mbona kumbe kulikuwa na tanzanite hapa? Kumbe kulikuwa na diamond hapa? Jamaa anakuwa ni bilionea, watu wanamshangaa. Lakini siri ya kufanikiwa kwake ilikuwa kwenye kuona kitu ambacho wengine hawakioni, kuona hazina ambazo wengine hawazioni. Mara nyingi sana watu wa Mungu, Mungu anatupitisha kwenye njia nyingi ambazo zina baraka zetu. Mara nyingi unapita kwenye mashamba yenye hazina na huwezi kujua kama yale mashamba yana hazina pale. Na sasa unapita Na utajiri mwingi. Unajua kutajirika na kufanikiwa ni kitu kirahisi sana kwenye ulimwengu kama una neema ya kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Kwa nini watu wanatajirika au matajiri na watu waliofanikiwa? Ni kwamba wameona vitu ambavyo wengine hawaoni, wameona fursa ambazo wengine hawazioni. Kuna namna ambavyo watu wanakuwa maskini kwa sababu hawaoni fursa. Wewe umewahi kufika mahali ukienda nyumbani kwako, let's say nyie ambao mmenunua viwanja, unaweza ukapita, kuna mahali ulikuwa unapaona hapaeleweki kabisa, ukanunua eneo huko na hapakuwa panaeleweka, na maeneo mengine ukaacha, lakini kuna mtu amekuja hapo, amefungua frame, amefungua vitu vya ajabu, amenunua hapo, amefanya vitu vya ajabu mpaka mnashangaa, unasema Mungu wangu, mbona sisi wakati tunapita hatukuona kama hapa pangeweza kuwa na frame? Mbona sisi wakati tunapita hatukuweza kuona hili eneo? Tena mwingine atakwambia, mimi niliitiwa hapo nikakataa, mimi niliambiwa nipewe na eneo hili nikakataa. Mtu mmoja aliniambia, rafiki yangu mmoja akaniambia pale Masana pale, wale ambao mko damu mnafahamu pale nyuma ya Masana Hospital pale kuna kiwanja fulani kiko pale. Huyo jamaa alikuwa na nyumba amejenga pale. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, miaka 17 iliyopita niliuziwa hichi kiwanja 400,000, 400,000 miaka 17 iliyopita. Na nilipouziwa 400,000, mwenye eneo hili akaniambia ninakuuzia na hicho cha pili yake kwa 400,000. Nikakataa, nikasema nitapeleka wapi, hichi kimoja kinanitosha. Miaka 16 baadaye kiwanja alichokataa kukinunua kwa 400,000 alikinunua kwa milioni 60. Milioni 60 akakinunua kwa milioni 60. Nini unajua kuna fursa zimefichwa. Kama macho yake yangefunguliwa akaona hazina iliyofichwa pale, asingepoteza kile kiwanja. Watu wengi leo mnajilaumu kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo Mungu alishazipitisha kwenye macho yenu. Mungu alishazipitisha, lakini hamkugundua, hamkutazama kama ni fursa. Kuna mahali Mungu alikupeleka. Fikiria watu wengi wanasema, leo sisi tulikuwa tunakuja Goba ni porini, tulikuwa tunaona porini. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, Goba ilikuwa ni porini, mimi wala tulikuwa hatuwezi kufikiri. Angalia leo Goba ilivyo. Angalia leo Goba ilivyo. Angalia Goba ilivyo leo. Ni nini kinatokea pale? Mungu angekupa neema, angekupa macho ya kuona, ungeuaga umaskini kwa dakika moja. Ungekuwa umeshaaga umaskini. Ungeshaaga umaskini. Kwa nini? Kwa sababu kuna hazina Mungu anakufungulia. Kutajirika, kufanikiwa ni kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuona. 2025 ziko fursa nyingi Mungu atakuletea ofisini, kazini, wapi, fursa nyingi kabisa zimejaa, lakini utaona. Atakuja mtu mwingine pale, atafanya hicho kitu, utaona atafanikiwa. Mungu atakupa wazo, atakuonyesha kwamba fanya 1 2 3 utafanikiwa. Wewe utaogopa, nitaanzia wapi? Nitamalizia wapi? Mbona hakuna mtu amefanya? Mbona watu watanielewaje? Nanunua shamba hili, shamba halina chochote. Utaacha, utaona ni jambo la aibu. Kumbe ndio mahali ambapo utajiri wako upo. Kumbe ndiko mahali ambapo mafanikio yako yangekuwepo. Kwa hiyo nataka 2025 Mungu akupe macho ya kuona hazina. Mungu akupe macho ya kuona baraka zilizofichwa. Mungu akupe macho ya kuona fursa. Nataka uombe hayo maombi. Mungu akupe neema ya kuona fursa zilizofichwa, fursa zilizobeba mafanikio yako, fursa zilizobeba utajiri wako, fursa zilizobeba kuinuliwa kwako, fursa ambazo zimebeba mafanikio. Mungu akupe macho. Kila mtu anataka kufanikiwa. Kuna kafursa utapewa, kuna kafursa utakaona, kuna kabidhaa ambako utaona tengeneza hiki, utaona fanya hiki, utaona fanya kitu fulani. Kuna vitu ambavyo utaona Mungu atakuonyesha, atakufunulia kwenye macho yako, na ukivifanya hivyo vitu tayari unaenda kufanikiwa, tayari unakuwa mtu mwingine, tayari una 2025. Mungu akupe macho ambayo wengine hawana. Mungu akupe kuona ambavyo wengine hawaoni. Mungu akupe kuona vitu ambavyo wengine hawavioni. Mungu akupe kuona fursa ambazo wengine hawazioni hizo fursa kabisa. Mungu akupe kuona. Wewe unaona matatizo, wengine wanaona ni fursa kwenye matatizo yako. Wewe unaona ni mashida, wengine wanaona ni fursa. Wewe unalalamika tu kwamba unajua mambo yamekuwa mabaya, serikali imekuwa vile. Kuna mtu yeye kwa jinsi ambavyo vitu unaviona vinaenda, yeye kwake ni fursa. Yeye kwake anaona hii ni fursa ya kuinuka, hii ni fursa ya kufanikiwa. Kuna watu wakati huu watu wanalalamika sana kwamba maisha ni magumu, vitu vimebana, vitu haviendi. Kuna mtu kwake ni fursa ya ajabu kabisa ya yeye kutengeneza fedha na mafanikio makubwa. Kwa nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wanaona vitu ambavyo wengine hawaoni.
Yaani watu wanaona vitu ambavyo wengine hawaoni. Ili uweze kufanikiwa, lazima uone vitu ambavyo wengine hawaoni. Lazima uone engo ya biashara ambayo wengine hawaioni. Lazima uone biashara ambazo wengine hawazioni. Fikiria tu watu ambao wanafanikiwa kwenye biashara, utajua kuna kitu wamekiona zaidi, kuna kitu wanakifanya zaidi, kuna hatua zaidi ambayo wengine wamechukua. Ndio maana unaona kuna mafanikio kwao. Wengine wanaogopa, wengine wamebaki, wengine wanapita, hawaoni shamba, hawaoni fursa, hawaoni chochote. Lakini angalia watu wanaofanikiwa wana macho ya ziada, wanaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Nataka Mungu akufungulie macho yako, macho ya kuona vitu ambavyo wengine hawataviona, macho ya kuona hazina ambazo zimesitirika. Mungu akufungulie macho kuanzia saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka maombi yako leo umwambie Mungu, fungua macho yangu nione fursa, nipe neema ya kuona fursa na kuchukua hatua kwa ajili ya fursa ambazo umeweka ndani yetu. Baba, asante kwa sababu unatufungulia macho ya rohoni, unatufungulia macho ya mwilini na macho ya rohoni, unafungua macho yetu ili tuweze kuona kila fursa ambayo imejificha, kila fursa ambayo adui ameiweka kwa ajili yetu. Mungu unatufunulia macho ili tupate kuona fursa ambazo Mungu umetuwekea. Mungu umeweka fursa, umeficha zile fursa ambazo umesema utatupa hazina zilizofichwa mahali pa giza, mahali pa siri ambapo wengine hawazioni. Mungu tupasaidie na utupe neema ya kuziona zile fursa, zile hazina zilizofichwa mahali pa siri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 2025, jicho la kuona fursa, jicho la kuona fursa, jicho la kuona fursa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu na kibali chako. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu, ninakutakia baraka. Endelea kuomba maombi haya, ni msingi sana. Mungu akupe jicho la kuziona fursa za kufanikiwa kwako na kuinuliwa kwako 2025. Unaweza ukatumia namba 0752966389. Niandikie ujumbe kwenye WhatsApp, niambie Mungu anipe macho ya kuona fursa ambazo zimejificha kwa ajili yangu 2025. Lakini unaweza ukasikia kuachilia sadaka ili Mungu akupe neema ya kuona fursa. Unatamani kufanya vitu vya tofauti, unatamani kuona vitu vya ajabu vya kukufanikisha na kukuinua, vitu ambavyo utajiri wako utatokea hapo, na unaweza kuachilia sadaka kusema, mtumishi wa Mungu niombee, Mungu anipe wazo ambalo hilo wazo nikilifanya naenda kutajirika na kufanikiwa. Unaweza kuachilia sadaka yako ya mbegu, sadaka yako kwa ajili ya kuomba macho ya rohoni, macho ya kuona fursa, na Mungu atakubariki kwenye namba hiyo hiyo ambayo nimekutajia hapo. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naomba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Watumie na wengine kadiri uwezavyo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu. Macho yako yakafumbuliwe na ukazione fursa ambazo zimejificha mahali pa siri. Amen.